Kwa sababu Zuena atakuja tena next time ili tuweze kujua.
Mm.
Kuna kitu kimoja ulikiongelea kuhusiana na mkono, ramani.
Mm.
Mimi bwana, wachawi kuna kitu sikielewi kwao.
Mm.
Wachawi wanarogaga Afrika tu. Kwa sababu mimi ningekuwa na huo uwezo bwana, kuna nchi inaitwa Paris, ni tamu sana.
Mhm. Mm.
Kuna nchi inaitwa Marekani, ni hatari mama, mimi nishakwenda hizo nchi.
Mm. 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 Mm.
Kuna kitu kinaitwa Italy, Zuena, balaa tupu, patamu sana nakwenda.
Mm. Patamu. Mm.
Kuna kitu kinaitwa South Africa hapo Johannesburg, mimi ninaipenda ile nchi, sijui kwa nini, yani Joburg, Cape Town.
Mm. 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 Mm.
Kwa nini wachawi hawaendagi huko? Yani like okay, ukisikia mtu anakwambia nilikwenda nikaangalia nikaenda Sumbawanga, nikaenda nikaangalia nikaenda pale Bukoba. Did you ever try to do Ulaya? Yani mtu katoka hapo ukapiga zako Canada.
Kwanza yani umeuliza swali zuri na tamu kwa kweli. Kitu ambacho naweza nikasema cha kwanza ni kweli kama ulivyosema, uchawi upo Bongo tu, masuala ya uchawi.
Mimi ndio nachoona Afrika, Afrika. Ukisema Bongo unamaanisha Afrika.
Mm.
Ndio Nigeria, Ghana, hizo.
Mm. Mm.
Ehe.
Uchawi upo Afrika tu, uchawi upo huku Bongo, kulogana ambako hakuna maana. Kwa sababu hata ukiniuliza mimi nini faida nimepata huko, hamna kitu. Nini maana ya bibi kuniingiza kule? Yaani lengo lake lilikuwa nini? Haina maana. Nchi za watu zimeendelea, wanawaza hela, wanawaza nini? Kuwaza kupuliza, kulala bila nguo, kupaa kila siku, unashindwa kulalia kitanda chako, kutwa unashinda na nyota huko juu.
Imagine.
Inakuwa haina maana.
Yeah.
Ni huku. Huku ana mambo ya ajabu. Na ni nchi ambao kwa sababu shetani mwenyewe alishaona.
Kwa sababu kama wanakula hizo nyama, kwa nini wasipae wakaenda kuchukua nyama za kule? Yaani why?
Huku tena kitu chengine ambacho naweza nikasema shida ni yani si niseme umaskini, ndo naweza nikasemea hivyo. Umaskini. Umaskini. Umaskini ndo unaowafanya hivyo, kwa sababu wabongo walio wengi mpaka wanalisishana vitu vya ajabu, vitu vya ajabu vya aina tofauti tofauti.
Kabisa.
Kwa mfano kama mimi bibi yangu, hiyo dawa alikaa nayo ya nini unajua? Kwa ajili ya mahindi. Mimi bibi yangu analima mahindi, kujaza mahindi. Yaani ajaze maloba na maloba, maloba na maloba ya mahindi. Miaka na miaka mahindi yasiishi. Lengo lake lilikuwa hilo tu, sio kitu chengine. Mpaka akaja kutulizisha si vitu vya ajabu, tunakula nyama za watu. Ilikuwa ni hivyo tu. Na hao watu wengine, hao wabongo, hao watu wengine, watu wa Mungu, wasanii, sijui nini nini, hela, wanatafuta hela. Ndio kitu ambacho kinawafanya mpaka mjinga anawatumia. Anaona hapa, asi, wana shida, unataka hela, unataka utajiri wa haraka haraka. Basi sawa, njoo.
Na anatoa utajiri kweli.
Mzungu anatafuta mwenyewe, mzungu anatengeneza mwenyewe. Tofauti na mbongo. Mbongo yeye anataka kitonga, yeye anataka mafanikio ya haraka bila kuyafanyia kazi. Ndio maana mjinga anachukua nafasi. Na yeye kule kwa sababu ameshajua hawa wanataka hiki. Anachokifanya anawafanyia wepesi, ndio kama hivi. Kwamba kuna Freemason wanafanyaje?
Kwa hiyo mlikuwa hamna access ya kuruka kwenda Ulaya? Hiyo access haipo kuzimu au ni
Ipo. Ipo kwa sababu kuna vitu vingine unaweza ukaenda ukavichukua kule, alafu mkavitumia. Unaweza ukavichukua alafu ukavitumia.
Kwa Ulaya. Lakini wewe kwa kazi zako ulikuwa hujawahi kufika Ulaya.
Yani naweza nikasema nilishawahi kufika kwa sababu yani wanakwambia inabidi uende nje. Yani hatutaki tena mazingira haya. Inabidi uende nje. Sema sasa huwezi kwenda mchana, si vya usiku hivyo. Kwa hiyo unakuta labda anakwambia labda gorofa fulani utaishia kwa ni hapo hapo tu, unakuwa na limit. Utaingia labda sehemu fulani. Na sana sana kwa mfano kama nje, ukiona umepewa kazi ya nje, na maana unamfuatilia mtu wa Mungu fulani.
Ni watu wa Mungu.
Mtu wa Mungu fulani unamfuatilia. Kwa sababu kule lengo la haya yote ni kuua kazi ya Mungu isisonge mbele.
Kazi ya Mungu.
Kwa hiyo unafuatilia labda mtu wa Mungu fulani, nenda kapime pana nini pale, ana nini, je, anaweza kutikisika? Je, ukimpa ugonjwa huu itakuwaje?
Katika jina la Yesu.
Anaacha? Ataacha au atafanyaje? Ukimuulia mtoto wake je?
Katika jina la Yesu.
Sasa tamwasha Mungu huyu. Kwa hiyo unaenda ndo anakutuma kama hivyo. Kwa hiyo ndo unaweza ukajikuta kazi kama hivyo. Lakini nje hapo hizi sijui utajiri, sijui kubadilisha miujiza isiyokuwa na maana hii. Hapa hapa tu nahangaika nao, nagalagala nao. Ni hivyo.
Hao watumishi uliosema, of course sitaki wataje, lakini una uwezo gani wa kuingia kwa mtumishi? Hiyo ni moja. Mbili, mtumishi anakujaje kuchukua nguvu kule? Yaani sasa hiyo akishakuja kuchukua nguvu kule, sasa huyo sio mtumishi wa Mungu tena. Inakuwaje?
Ni kweli kabisa. Kwa sababu yani watu sasa hivi wamechukulia Nini? Injili ni biashara.
Hiyo ndio inaniuma sana.
Yaani unaona? Yaani wamefanya hii imekuwa biashara. Makanisa imekuwa biashara, sio tena kumtangaza Mungu kiukweli ukweli kama ilivyokuwa zamani. Unaona? Kwa sasa kinachotokea, kwa sababu imekuwa biashara, mtu anaamua, bwana, mimi leo Zuena, mimi leo nafungua kanisa langu.
Katika jina la Yesu.
Sasa cha kufanya ili kanisa langu lijae, ili vifanyike vitu ambavyo sio vya kawaida, inabidi niende nikaboost. Kwa sababu kawaida kawaida mimi neno la Mungu sisomi. Hiyo kweli naipata wapi? Hujaona kanisa linaongoza lakini hamna neno la Mungu?
Ni miujiza tu kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Hamna neno la Mungu. Hamna neno la Mungu.
Lakini miujiza inatendeka.
Hamna kusoma Biblia. Hamna. Biblia ipo lakini mtazamo tu. Sasa ulishai kuona wapi huduma za hivyo? Kwa sababu kitu ambacho unachokizungumza inabidi kiendane na ile kweli kwenye neno. Neno linasemaje? Yaani kupitia hicho unachokisema, neno linasemaje? Asa wewe upo nje ya neno, wewe unajali miujiza, hela, nini, nini. Ina maana wewe hamna kitu. Kwa hiyo wanatoka huko, wakishatoka wanaenda kuomba kule. Kinachotokea, anafikaje mpaka kule kuzimu? Anafikaje? Yeye anapitia kwa mganga.
Katika jina la Yesu.
Unaona? Anapitia kwa mganga. Mganga, bwana, mimi nataka hiki na hiki na hiki. Au unataka hiki? Mganga atampa dawa. Akimpa dawa tayari ameshampa connection moja kwa moja. Akishampa connection, siku nyingine atarudia tena kwa mganga. Ataenda kwa mkubwa zaidi.
Anakwenda straight.
Ehe. Baada ya hapo ile dawa atakayompa ina masharti na ina vitu vya kutumia. Vile vitu vya kutumia na ina malipo. Yale malipo huendi kulipa kwa mganga. Yale unaenda kulipa moja kwa moja kwa bosi. Moja kwa moja. Ina maana pale utakavyojiungamanisha tu kwa yule mganga, mganga anakupeleka tu moja kwa moja. Bwana, nina wakubwa zangu. Twende. Ndio nakwambia una muujiza wa mtoto. Muujiza wa mtoto?
Kwa hiyo mtoto kweli anapatikanaga. Ile miujiza tunaiona ni ya ukweli.
Hamnaga miujiza wa kweli. Hamna. Yaani kama hakuna Mungu wa kweli, hamna muujiza wa kweli.
Hamna miujiza.
Na ukija kufuatilia kile kitu ambacho kimefanyika, kimetokea, hakidumu.
Kweli.
Basi kama ni mtoto hadumu. Hadumu, hatokaa miaka 10 yule anakufa. Wewe unakuwa unataka muujiza, basi mtoto anatokea sawa. Umeshapata mtoto, umeshangilia. Mungu kafanya, Mungu katenda. Ngandanga, mtoto kafa. Ukirudi tena kwa mganga, mbona mtoto kafa? Kwa maana umekosea masharti. Wewe masharti umekosea. Ulichokifanya kikuwa hivyo.
Labda mtoto apate neema aokoke labda.
Mtoto wa kwa mganga hapati neema.
Jesus Christ.
Hapati neema kwa sababu, nikwambie, mchawi au Lucifer hana uwezo wa kuumba kitu. Hana uwezo. Kama nilivyokuambia mara ya kwanza, yule ni fake, anatengeneza vitu fake. Kinachotokea, unaona hapa paka. Hapa paka anatumika kwa namna nyingi sana. Namna nyingi ya ajabu mno, isiyoweza hata kutamkika. Yule paka unaomba mtoto. Kinachotokea, kuna dawa unafanya. Kule kule unapewa. Yaani kitu chochote ambacho nataka kukifanya, mimi Zuena nataka kukifanya. Kwenye hii nchi nataka kukifanya. Nataka kibadilike. Nataka kitu fulani nikigeuze kiwe hivi. Unapewa kule kule. Ukishapewa, ukinyunyizia yule paka, yule anakuwa mtoto.
Katika jina la Yesu.
Basi kama sio paka, kikustahi sana, basi kama sio paka, ina maana yule paka sio paka wa kawaida, ina maana kakupa jini. Unaona? Kakupa jini. Basi
Kwa kweli paka si anapumua?
anapumua yule na maisha yule sana, miguu na mikono yule. Cha kufanya yule anamnyosha tu anasimama. Unaona? Kama sio hivyo basi amekustahi sana, basi atakupa nyoka ila mwenye viungo. Au anakwambia Mungu kaniponyesha umu kwenye miujiza, anakwambia Mungu kaniponyesha moyo.
Umepewa moyo wa paka.
Umepewa moyo wa mtu. Yaani kilichotokea, unaumwa da, unaenda kuchukuliwa moyo Iringa wa mtu, moyo mzima wa mtu unawekewa, alafu ule unaoumwa unaenda kuhamishiwa kwa yule. Sasa kitakachotokea, utakaa na unamshangilia, jamani nimetendewa, imekuwa hivi, imekuwa hivi, imekuwa hivi, lakini hutakaa nao muda, kwa sababu umeshafurahia tayari, umeshaona Mungu kama katenda, sadaka yako umeshatoa, umeshanifaidisha mimi. Kwa sababu sadaka utakaonipa ile sadaka ya moyo utanipa 2000, utanipa vitu vingi sana, yani utanipa vitu vingi sana vya thamani utanipa.
Baadaye ule moyo unarudishwa.
Sasa cha kufanya yule mganga anachokifanya, moyo wako ule wenye tobo anaenda kuuchukua, afu anakurudishia, alafu ule mpya anamrudishia mwenye dawa baada ya muda, lakini hata miaka haipiti, yani itakuwa miezi.
Lakini baada ya muda
Si swala wewe ushuhudie.
Ishu ni shuhuda.
Ishu ushuhuda. Watu watajaje kanisani? Watu watajaa vipi sasa? Kama ushuhuda utakaa miaka 10, watu watakuja. Itabidi kitu kiende haraka haraka ili watu kama huyu basi kapona moyo, basi na mimi na ndugu zangu wanazidi kujaa.
Wa.
Ndio nashangaa maelfu kwa maelfu watu wanajaa. Watu wanajaa, watu wanajaa, watu wanajaa. Sio kapona hiki, kapona kile, sio kapona kile, ni hivyo inatokea vitu vinabadilishwa.
Hai, dunia tunaenda wapi? Yaani Zuena, unajua mpaka nachoka, unajua, yaani dunia ya Mungu tu atusaidie.
Ni yani sana, yani mimi mwenyewe nilikuwa nasema aisee, yani watu wangepewa macho ya rohoni waone. Yaani kwanza mtu angepewa macho ya rohoni, akifika pale barabarani, anaanza yeye mwenyewe kumuita Mungu hivi hivi huko anajiona. Kwa sababu vitu vinavyotokea barabarani sio vya kawaida. Wewe unajiona unatembea au unaona gari linatembea, lakini sio gari. Sio gari. Sio magari yote unaona unatembea, unaona magari. Sio magari.
Yaani ni bora tu Mungu asitupe haya macho, kwa sababu wengine ndio mimi kuna siku niliwaambiaga kitu Zuena, kuna siku niliwaambia watu kwamba jamani, mkiona kichaa anapiga kelele na kusema anaona vitu, msimuite tu kichaa.
Ni kweli kabisa.
Ina maana kuna macho, kuna level ya macho ya rohoni yamefunguka. Anaona vitu ambavyo mwanadamu wa kawaida haoni.
Ni sahihi sana.
Na mwanadamu wa kawaida kwa sababu haoni, anamuona ni kichaa.
Ni sahihi sana sana.
This is what I see. Yes.
Yaani hata watu nawaambiaga, hata hivi unashangaa una mtoto. Kwa mfano mimi na rafiki yangu ananiambia, Zuena, kinachotokea nyumbani kwangu sielewi. Namuuliza ni nini? Ananiambia mtoto wangu muda wa kula anachukua tonge la ugali alafu anachovya kwenye mchuzi. Ananiambia babu kula ugali hapa, babu kula.
Katika jina la Yesu.
Sasa mimi namuuliza, wewe babu yako yuko wapi? Mtoto babu alishakufa siku nyingi.
Ashakufa.
Ananiambia babu yupo kitandani. Nampa ona babu anakula, babu anakula. Lakini anashangaa yeye akiangalia kikawaida matonge yanapangwa pale katikati ya kitanda. Yule mtoto anapanga matonge, lakini yule mtoto anamwambia mama, babu ameshameza, nipe tonge jingine. Yule mama mtu mpaka anakimbia nje. Ambia wewe mtoto utakuwa kichaa. Wewe mtoto tena nikakupime nini?
Sio kichaa, akili.
Nikamwambia sikia, nikwambie kitu. Yaani hicho kitu ni kweli kabisa. Kipo. Zuena unaniambia, nikamwambia ni kweli. Yule mtoto bado anatumika na roho wa Mungu. Yule bado hajachanganyana na mambo ya dunia. Anaona. Anaona kama wewe, nikamwambia ya. Sasa watu walio wengi na wamama walio wengi, hata mtoto akiwa mkubwa akimwambia mama, mi bwana usiku labda naonaga hiki, anaanza kumpiga.
Ndio hicho shida.
Una degedege. Sio degedege, yule mtoto anaona.
Ni kweli.
Na kitu cha kwanza, hata kipindi cha nyuma nilivyokuwa huko, nikienda kwenye nyumba ya mtu, mtoto akishaanza kuwauka tu, ina maana huyo mtoto tayari ananiharibia. Unaona, cha kufanya yule ni kumpiga usingizi mzito ili wewe ufanye kazi yako. Kwa sababu ni kweli yule mtoto anaona.
Watoto wanaona kweli na hamwezai kuwafanya kitu. Mtoto akiona ameona.
Anaona na atapiga kelele, na maana atawaambia watu wengine.
Na kwenye ndoto inakuwaje? Kwenye ndoto usiku ile usiku majindamizi, jindamizi inakuwaje? Ile umekaa mara sio umekabwa usiku, mara sijui nini.
Yaani ile ni kweli, yaani sio kwamba ile ndoto. Yaani ile sio ndoto, ila tu ni namna ambavyo wewe unaichukulia. Ile sio ndoto. Yaani kwamba au umeona usiku labda nimelala usiku nimeota na kula vitu na kula nyama ujue. Sio kwamba ulikuwa unaota, ni ukweli, yani ni kwamba tu wewe wamekuvumbaza kwa sababu ulikuwa umelala. Huna namna ya kuongea nyingine, huwezi kusema kwa mtu nilikuwa nakula nyama. Umekulaje wakati umelala? Ile ni kweli kabisa, ni mtu anachukuliwa, analishwa. Ina maana nini maana ya kumlisha? Namlisha ili nimchukue. Namfundisha kula. Namfundisha kula vitu vya kula, sile vitu vya huku. Ale, akisikia utamu wa nyama ya mtu inakuwa rahisi kuja kwangu. Unaona?
Zuena, tunywa maji kidogo. Tukirudi nataka kujua kwa nini wakitaka kukuchukua ni lazima wewe umelala. Kwa nini ukitaka kuondoka huondoki ukiwa mzima hivi? Tunachati mimi na wewe sasa hivi, jamani, mimi nakwenda, yani zip kuona unaondoka. Why it's until you sleep ndio wanakuchukua. This is Hard Talk with Lilian Mwasha. Karibu show inakwisha, lakini usijali, nitakuwa na part 2 ya huyu mtu. Ngoja tunywe maji alafu we'll be right back.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.